Nashukuru sana jeshi la polisi, tena haswa wanawake. Kwa mimi nimefurahi sana sana sana, yaani sijui hata nisemeje kuona maskari wanawake kama hawa.
Tumetoka mbali sana, kama ambavyo tumetoka mbali, tumekuja kuwasalimia. Tukasema huko mjini tumepiga kelele sana, lakini huku chini huku tuende tukawatafute mpaka wanawake wa chini. Mimi kazi yangu kubwa ni kuwaalika, karibuni tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya mwanamke duniani. Mama yetu Mama Samia ndio mgeni rasmi wa sherehe hiyo. Siku ya mwanamke kwa mara ya kwanza anakuwa mgeni rasmi kwenye mkoa wa Arusha. Naamini watendaji wa viongozi wa mama amejiandaa hizo na sare, huna sare wewe ingia tu. Sawa jamani, eh? Wa baba siku hiyo mbaki nyumbani. Wanawake waje wafurahi kidogo. Tusaidieni kwa siku hiyo, ni siku moja tu ya wanawake. Bakini nyumbani na watoto, waache akina mama waje wafurahi, wasikie mafundisho mbalimbali yatawasaidia. Kama alikuwa mama mbaya, akisikia kutoka kwa mheshimiwa na wageni wengine wakubwa, atakuja amebadilika, atakupa raha wewe baba. Sawa jamani, eh? Na kingine, nisiwezi kuongea mambo ya ukatili. Wa baba, wapendeni wake zenu sana. Wanawake wanapenda kupendwa tu, kitu kimoja tu, hawana shida. Hawana shida kabisa. Hata Biblia imesema, enyi wanaume wapendeni wake zenu. Sisi kazi yetu ni kutii na kutembea wazi jamani. Usipompenda mwanamke utapata shida. Utapata shida. Alafu mimi nikiangaliaga, hata ukifanya ubabe ukaacha mke wako, mwanamke atatembea, atauza mchicha, atatembea, maisha yataenda. Lakini wewe mwisho wa siku unajinyonga, unakata tamaa, ufike.
Fike mahali wazazi wote wawili, hata kama mnalea huyu mtoto mmeachana, lakini malezi ya pamoja ni mazuri. Fuatilieni maendeleo yao shuleni ili muhakikishe mtoto wenu anafanikiwa, na sio kumwacha mtoto shuleni. Ukiitwa kwenye kikao unamtuma dada wa kazi, lakini nyumbani akifika mtoto huna muda naye. Matokeo yake mtoto ana hang katikati, anakosa upendo na anakosa mtu wa kumsimamia, na matokeo yake mtoto akija kufeli mtawalaumu walimu. Unampa simu kama ni mwanafunzi, mfuatilie anachokifanya kwenye ile simu, kwa sababu ni rahisi. Kama unataka kujua mtoto wako aliingia kwenye page gani Instagram, unapoingia kwa mara ya kwanza, vile ambavyo mtoto wako anapenda kuangalia mara kwa mara, kama ni anapenda kuperuzi kwenye page zinazohusiana na ushoga na usagaji, utakuta vitu vingi wanavyomletea mle ni vya ushoga na usagaji. Kwa maana hiyo utagundua tayari mtoto wako ashaingia kwenye shida. Na hili tatizo la kimtandao limeathiri vijana wengi hadi akili zao, kwa sababu wanakopi maisha ya kwenye mtandao wakiamini ndio maisha, na matokeo yake wanajikuta wamejiunga na makundi. Kule kuna watu wana page zao, anapozi kama mtoto lakini ni mtu mzima. Matokeo yake mtu anaweza katoka hata mkoa mwingine kumfuata binti yako hapa Arusha, lakini waliokutana kwenye maswala, kwenye njia, kwa njia ya nini, ya mtandao. Kwa hiyo ni vizuri tuwafuatilie watoto wetu.
Nashukuru sana jeshi la polisi, tena haswa wanawake. Kwa mimi nimefurahi sana sana sana, yaani sijui hata nisemeje kuona maskari wanawake kama hawa, na sijatarajia kwamba naweza nikaona wanawake wengi kama hawa wenye heshima zao wazuri, wamekuja kama sisi kuongea na sisi wananchi kama sisi hapa. Kwa hiyo jambo kama hili limenifurahisha sana sana, nisiseme ngo nini, jambo ambalo limenifurahisha sana kwa mimi hapa sasa, na hata kwa wanawake wengine pia nimefurahi sana. Kwanza maskari wenyewe napongeza, wamefurahi, yani kwa jumla wamependeza sana wanawake.
Yaeleweka wazi,